Washikadau katika sekta hiyo ya elimu wameingiwa na hofu kuwa huenda wanafunzi wengi wakaathirika kimasomo siku moja tu baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kudokeza kuwa serikali haitatuma pesa za ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF kutokana na uamuzi wa mahakama kuwa utekelezaji wa fedha hizo ni kinyume na sheria.
Tunajua hapo mbeleni kumekuwa na kama CDF, kumekuwa sasa CDF, mahakama yamesema ya kwamba CDF is illegal. Sasa utakuta ya kwamba watoto wengi huenda ambao walikuwa wanafaidika na huu mpango hawatafaidika. Kwa hivyo naomba tu kama kuna uwezekano wa kuendeleza hii program ya Angelos Hope Foundation ili watoto wengi zaidi kutoka kwa jamii maskini pia wapate nafasi kujiunga na shule ambazo ni pia za kibinafsi, shule ambazo pia zinatajika katika performance.
Watoto wengi katika shule yangu, katika shule yetu hii ni wanatoka katika jamii ambao wazazi wao wamekufa, wengine ni maskini, maskini kupindukia. Mara nyingi sisi kama walimu tumekuwa tukiwasaidia na chakula cha mchana. Wakati mwingine walimu wanajitoa tu kupeana chakula cha mchana, na tumekuwa tukipata msaada sana kutoka katika CDF na pia kutoka katika national government. Lakini sasa hivi kama vile kuna mabadiliko, kama vile mnajua ya kwamba CDF haitakuwa ikiendelea, itakuwa ni ngumu sana kwa watoto wengi ambao wanasoma katika shule ya Bungoma DEB.
Nashukuru sana kwa ajili ya changamoto yenye huwa napata kwa ajili ya watoto shuleni kukula, mavazi nini. Kwa sasa niko na furaha sana ndani ya roho yangu, naamini ya kwamba Mungu ameweza kuniletea baraka na uwezo wa kuweza kunisomeshea watoto, kuwavalisha, wamenipunguzia gharama ingine kando.
Nataka kushukuru sana kwa sababu ya hii foundation ya Angelos ambayo imeweza kunichukulia hawa watoto. Saa hii naona wamevishwa uniform, karo yao ya shule imeweza kulipwa na nafurahi sana. Ningependa hii program iweze kupanuka, hata ikiwezekana iende East Africa, iweze kukava watoto wengi sana.